Hilo ndio tunajali, kuna draw, kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa hiyo tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini ndo tumeishia tulipofikia. Kwa hiyo ni kujenga, ni tutazame safari inokuja, tuangalie.
Mmeupiga mpira mwingi sana, kama magoli tu yamekataa. Wewe umeona nini kwenye mpira uliopigwa? Yani achilia mbali magoli, mpira uliopigwa walau umekufuta machozi.
Kusema la ukweli bwana, ni matokeo tu ya kiufundi tu, kwa sababu mwalimu tu mwenyewe atajua kitu gani cha kufanya, kwa sababu kuna nafasi zitakiwa mwenyewe aziangalie nini kosa langu. Na shaka siku hizi mpira unapelekwa kileo, kuna ma TV, kuna nini, kuna watu wake wataalamu, hata angalia ataja kurekebisha. Lakini kwa kweli kwa leo tumepata nafasi nyingi, lakini sisi wenyewe tumeshindwa kuzitumia.
Na kuna muda nilikuona kule ulipokuwa umetulia zako, kuna muda ulikuwa una shout, ulikuwa unaona kuna mambo hayaendi sawa.
Kwa kweli toka mwanzo wakati tunacheza tulikuwa tuko nyuma sana, hadi mpaka kufikia wale nani polisi wakawa wametumiliki. Inabidi labda tutumie nguvu ya kuwashtua wachezaji wetu kwamba bwana wanacheza wao, sisi hatuchezi. Na masisi kwa hatuchezi, wao wanacheza.
Na mko nyumbani.
Na tuko nyumbani, na kitu ambacho ilikuwa ndio kama tunawashtua. Bwana wanacheza wao, sisi hatuchezi.
Mechi ya pili mfululizo mnapoteza. Unahisi kupoteza mechi iliyopita Ya tatu, yes.
Sio ya pili, ya tatu.
Kupoteza hizi mechi zilizopita zinaweza kuwa zinawatoa kwenye ramani wachezaji kama hawajiamini hivi.
Unajua hata sijui maana tuseme, yani hii ni nafasi ya mwenyewe mwalimu, lakini kwa kuangalia, kwa sababu inatoka tulivyotoka Mapinduzi, kwa tushakaa kwenye form, tumekaa vizuri. Sasa tuangalie nini kimetokea, nini tatizo. Na sisi tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu. Hatutaki tupate matokeo mabaya hapa tulipofikia tulipotoka Mapinduzi. Hata hivi leo tumesononeka, tumeumia. Mpira ulikuwa na ilikuwa leo game ya kushinda, kwa sababu juzi tumetoka draw, leo tulikuwa tushinde, tumejipanga vizuri, tumekaa watu tukajipanga, tumeshinda. Lakini kile tunavyojitahidi kuongeza move na unazidi kuporomoka. Kwa hiyo hapa ni mwalimu na tekniko yake ya benchi akae nini tena research tena.
Unaiona Azam kwenye mechi ijayo ikibadilika, kwa sababu kama leo nafasi zimetengenezwa haijawa bahati kuzitumia. Mechi ijayo inawezekana ikawa bahati na tukaishuhudia Azam ikirejea kwenye ubora wake.
Unajua mimi wachezaji wenyewe na shaka wanalitambua hilo, kwa sababu kama ni mchezaji unavyomuona katika timu lazima hata wenyewe kama hajacheza fulani kwa fulani hajacheza, fulani hajacheza. Kwenye timu lazima uwe una watu kwanza special yao. Au lazima wawe wapiganaji wako. Alafu kuna wengine wapiganaji wako lakini ambao wale nao wanatafuta ile nafasi yao. Kwa hiyo mwalimu anachotakiwa tu aendelee tu kujenga moyo kwa wachezaji wake. Yaani apate anayotaka, sababu huwezi kujua pengine labda atafuta wachezaji wake labda hivi, lakini ajitahidi tu kuwa na moyo ili mpaka apate wachezaji wake ambao anajua hawa nikiingiza tunapata. Sisi watu wa nje tunajua fulani akiingia tutaweza tutapata. Lakini sasa huwezi kumwingilia mwalimu. Hawezi kufanya hivyo. Ile ni kazi ya mwenyewe kiufundi mwalimu.
Na kwa upande wa Polisi unadhani mchezaji gani alikuwa mwiba na akaweza kuwamaliza kabisa leo?
Polisi sema kule wamecheza wote kwa sababu alikuwa anafika kwenye nafasi kwa wakati na alikuwa analifanya analijua, walikuwa hatuachii. Yaani sisi tunachelewa kuwafuata, lakini wao walikuwa wanatuini mapema kutufuata. Na ndio hicho kinachofanya sisi leo tuonekane hatuchezi, wanaonekana wao wanacheza. Sisi tukiharibu wao wakiharibu wanawahi kuwini. Sisi tu vile vile sisi tunachelewa. Na ndio maana tatizo hilo kalikuta sisi tume nini kidogo tu ndio walipotuwini.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru bwana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.